Karibu sana katika sehemu ya 9 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Maumivu. Kumbuka ya kwamba mwisho wa simulizi hii utakuwa ni mwanzo wa simulizi moja bomba na kali kweli kweli inayokwenda kwa jina la Shanga the Birthday. Mtunzi akiwa ni yule yule mkali aliyetunga simulizi bomba inayokwenda kwa jina la Kibaka Mtaalamu. Hapa namzungumzia Agen Bellis. Unaanzaje kukosa kwa mfano? Kwa sababu ni kisa kimoja kitamu kweli kweli. Shanga the Birthday. Usikose, ni hapa hapa ndani ya SMix App. Unaanza kuipata mwanzo kabisa na kwa haraka kabisa, lakini pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix utaipata pia. Lakini kumbuka tu kwamba wakati wote simulizi mpya na nzuri zinaanzia ndani ya SMix App. Kwa hiyo ukiwa na SMix App wakati wote utapata kujua simulizi ipi mpya inaanza, na pia unaweza kuipata kwa haraka zaidi kupitia application ya Bomba inayokwenda kwa jina la SMix App. Kama nakumbuka sehemu ya tuliishia pale ambapo Greyana alikuwa yupo katika kile kikundi ambacho watu walikuwa wakielezea matatizo yaliyokuta katika familia na katika jamii. Yeye alielezea mengi ya kwake bila ya kujua kwamba Crispin alikuwa mara pale, na mwishoni kabisa mwalimu alimuuliza, "Je, Chris akitokea mara hapa utamfanya nini?" Eti yani ningechukua tikiti kimi nikampiga. Mara anageuka nyuma ndipo alipomuona Crispin. Mara akaanza kusema, "Oh, sijasema na nini." Lakini ndipo Crispin alipomueleza ukweli kwamba yeye hakuwa upande wa watu waliokuwa tayari kumtesa, lakini mtu anayempenda sana, na alimwambia kwamba nilikwambia nitakuletea zawadi. G aliuliza, zawadi gani? Romance. Ndipo hapo Crispin alipomvaa G mdomoni na watu walipiga makofi huku G machozi yakiwa yanamtoka vile vile. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 8. Sehemu ya 9 tunaendelea hivi. Lakini kumbuka tu kwamba Salma Rashid Ramadhan ndo mtunzi wa simulizi hii. WhatsApp unampata kupitia 0676 168 548. Mimi Director Owen, hapa ni Simulizi Mix na unatupata kupitia 0677 062 012. Tuendelee pamoja ndani ya sehemu hii hapa ya 9 ya simulizi Maumivu. Walikaa dakika 2 na Crispin alitaka kujitoa mdomoni kwa G ambaye hakumruhusu. G, inatosha, alisema Chris na kujitoa. Bado, alijibu Greyana na kujaribu kurudi tena mdomoni mwa Crispin. Mwalimu aliondoka na watu wengine pia walitoka huku wakirudishia mlango. G, basi, alisema Crispin akijitoa baada ya dakika 5 na Greyana alisema bado. G, utaumia shingo eti. Ah, alikataa G na kunyoosha miguu yake kisha akarudi tena mdomoni mwa Crispin. Crispin alimuinua kisha akasogeza kiti kwa mguu wake na kukaa huku G akiwa juu mapaja yake. Baada ya dakika 10 kupita, G alijitoa akiwa anahema tu kwa nguvu. Crispin alimtizama na kutabasamu tu. Tayari sasa eh? Aliuliza Crispin na Greyana aliishia tu kucheka huku akitikisa kichwa ishara ya ndio. Haya, inuka twende. Ha, alikataa G. Nini tena? Nataka unitizame leo mpaka niseme basi. Sawa, alijibu Crispin na kumtizama G. Haikupita hata dakika 5 Crispin alijisogeza mdomoni taratibu na kuanza kumbusu tena. G alianza kumpapasa Crispin na kushika mikono yake. No, no, no. Kwa nini? Kuna watu bana, lakini hawako huku ndani, alisema G akimshika Crispin suruali yake. Ah, tuwe na heshima bwana, hapa ni kwa watu eti. Twende embo. Alimuinua Greyana ambaye alimvuta na kusema, ni busu cha mwisho. Crispin alimbusu mdomoni na kujitoa. Na maanisha romance ya mwisho. Crispin alikaa na kusema, haya, njoo. Greyana alitabasamu kisha alimkalia na kuanza kumbusu tena. Na wakati yote yakiendelea, Esther alikuwa nje akiwatizama tu akibujikwa na machozi, kwani aliyasikia yote yaliyokuwa hadi kufanyika. Messi, aliita mwalimu baada ya kumwona Esther aliyekuwa akitazama chumba kile, kwani alifungua mlango kidogo tu na kuyapa macho yake mwanya wa kutizama ndani. Esther alivaa miwani yake na kuondoka zake eneo lile. Maxi alikuwa shuleni na alikuwa mwingi wa mawazo sana. Maxi, Maxi, aliita mwalimu na Maxi hakuweza kushtuka. Maxi, aliita tena taratibu na Maxi aligeuka na kumtizama mwalimu huku machozi yakimtoka. Alikuwa ofisini kwa mwalimu na alimsemesha. Hebu tuongee mimi na wewe, ndo tuko hapa ndani. Niambie kuna tatizo gani? Wewe umeoa? Aliuliza Max. Ndio. Mkeo aikosea si unamsamehe? Ndio. Sasa kwa nini baba hataki kumsamehe mama? Eh? Aliuliza Max huku machozi yakimtoka. Hilo ndo tatizo?
Aliuliza mwalimu na Max alijibu, ndiyo, na baba kaondoka nyumbani kabisa. Hata hataki kuongea na mama. Hataki kuongea na mama kwenye simu na hata kunipigia tu hanipigii. Mama nikimwambia kwamba aniambie amemkosea ni baba, nimwombee msamaha, naye hataki kuniambia. Mwalimu alitabasamu kisha akasogea karibu na Maxi na kumkumbatia huku akimpiga piga mgongoni. Usijali, mimi nitaongea na babako na nitamwombea msamaha mamako. Muda kidogo ulipita na alionekana Greyana na Crispin wakiwa wamefika katika eneo la shule. Uko salama? Aliuliza G na kumfuata mwanae aliyekuwa amekaa tu kwenye kiti huku akiwa amejiinamia. Tafadhali, hebu tuongee tukiwa wawili kwanza, alisema mwalimu, na Greyana aliingia ndani ya ofisi na mumewe. Ndo amesema yoyote? Aliuliza Crispin. Ndiyo, alijibu mwalimu. Ni kweli mimi na mamake tulikuwa tuna matatizo kidogo, lakini yameshaisha, na sio kwamba nilikimbia nyumbani, hapana. Nilikuwa kazi siku tatu na leo ndo nimerudi. Hata nguo sijabadilisha bado. Mwalimu, mimi nitaongea naye kwanza, alisema Greyana, na walitoka nje wote wawili huku Maxi akiingia ndani. Njoo mwanangu, G alimuita na kumbusu kisha akamkalisha katika mapaja yake. Maxi, najua ulikuwa unaumia sana mwanangu kwa ajili yangu, lakini mimi baba yako tumeshasuluhisha yote hayo na sasa tuko vizuri kabisa. Si unaona kwamba hata hapa nimekuja naye shule? Ah, nyie mnafanya kitu mbele za watu lakini hata mpatani, alilalama Maxi. Na kuapia vile mwanangu, tumeshapatana kabisa na leo tutafanya mapenzi. Kweli vile, wewe usiku usubirie uone, usilale sawa? Uongo kwanza, mimi nitaje kuwachungulia. Kwanza nitakishaje kwamba mnafanya? Aliuliza Maxi na G alisema, basi nitakufungulia mlango kidogo. Ukitoka na busiana basi utaamini. Ah, je nigeuka mkaacha? Aliuliza Max. We mpuuzi nini? Kwa hiyo unataka ni babako akinito? Yani unataka sisi tukifanya mapenzi utusimamie au? Alijibu Max. Makalia babako wewe, alijibu G na kusimama kisha akatoka zake nje kwa kimwacha Max aliyekuwa akicheka. Wameshapatana kabisa. Crispin aliingia akiwa na tabasamu na Max alivuta mdomo wake akijifanya amechukia. Umemwambia nini mama yako? Mbona kama ananitukania makalio yangu hapa? Max alishindwa kujizuia na kucheka. Nimemchanganya hapa. Nimwambia kwamba akitaka niamini kama kweli mmesameana, nione mkikuchikuchi kwa kitanda. Muone huko ulivyo tabia za mama yako. Crispin alifyonza na yeye akatoka zake nje. Maxi aliishia tu kucheka. Nimewakomesha na nitangania hiyo, ngoja kwanza waje. Mwalimu alirudi na kumtizama Maxi. Nini shida? Ah, eti nimwambia niombe ruhusa tuende nyumbani hata hawataki. Ah, hiyo haina shida, unaweza kwenda nao tu. Asante mwalimu. Maxi alibeba begi lake na kuwapita wazazi wake. Twendeni nyumbani nyewe waoga. Haka katoto nitakapiga kibao. Ngoja nifike kwa ndani ya gari kaone, alisema Crispin na G alimshika mkono. Usije kumpiga mtoto bwana, aliomba G na Crispin alisimama. Umesikia alivyotuita? Mwache, ana furaha tu huyo. Kwa kuona tuko pamoja leo ndo maana, alijibu G na kumsogelea karibu Crispin. Nini na wewe? Ushaninyonya mate karibu lisali zima, afu bado unajisogeza hapa. Alicheka G na kusema, nilikuwa na kutoa tu chafa pembeni kwenye kola la shati. Waliingia ndani ya gari na Max alikuwa mbele huku miguu yake ikiwa kwenye dashboard. Shusha sagamba zako kwenye dashboard yangu. Max aliguna akimtazama baba yake. Ah, Max kavaa vizuri, alisema G na Max alijibu. Mniache bana. Mbona nyinyi mkifanyaga mambo yenu waga siwasumbui? Aliuliza Max na G pamoja na mumewe walibaki wakimtizama tu. Crispin alimtizama G na G alimpa ishara ya amwache mwenyewe. Mimi nataka kwenda sehemu ya kucheza, alisema Max na G alimwambia. Tungeenda kwanza nyumbani alafu. Sitaki, alijibu Max na kumgeukia mama yake. Aliguna tu G na kusema, sawa basi ndio kutakako, si ndio Crispin? Hakuna, tunaenda nyumbani. Siendi nyumbani, naenda sehemu ya kuchezea. Nimesema nyumbani. Nimesema sehemu ya kuchezea. Maxi, tunaenda nyumbani. Crispin, nimesema sehemu ya kuchezea, alimjibu baba yake na Crispin alisimamisha gari kwa hasira. Nini? Aliuliza Max huku akimtazama baba yake. Nimesema nyumbani tunaenda. Siendi, nimeshasema tunaenda sehemu ya kuchezea. Mimi naenda nyumbani, alisema Crispin. Mimi na mama tunaenda sehemu ya kuchezea. Si ndio mama? Alimgeukia G na Crispin alimwambia mwanae, hapana. Mke wangu na mimi tunaenda nyumbani. Mke wako na mimi tunaenda sehemu ya kuchezea. Unaenda wapi? Waliuliza wote kwa pamoja na kumtizama G. Crispin, mimi nitaenda na mtoto. Ndio, alisema Maxi na kugeuka mbele. G, aliita Crispin. Crispin, japo kwa leo tu tufanye vile Max anavyotaka eti kufanya. Crispin aligeuka na Max alimtikisia nyusi zake.
Hembu hizi hela ambazo zina kazi kwenye mfuko wako wa shati hapa. Alitoa pesa za babake na kuanza kuzihesabu. 1, 2, 3, 30,000 hizi. Zinatosha kabisa. Alipepesa macho yake nje na Crispin alibaki tu akimtazama. Alifungua mlango wa gari na babake alimdaka mkono. Unaenda wapi? Ah, pale kuna maepo pale. Leta nikakuletee. Ah, hutaleta change wewe. Crispin alicheka tu na kusema, pesa kwanza umechukua kibabe, alafu sasa hivi kwapo unataka na change, si ndio? Ndio, ulete change yangu au nimtume mkeo? Aligeuka na kumtizama G. Una kelele leo jamani. He, haya, nipe, nitakupa change yako. Alitoa 10,000 na kumpatia babake aliyefungua mlango wa gari. Mbona uulizi mangapi? Haya, mangapi mheshimiwa? Mawili tu. Sasa situko watatu hapa? Aliuliza Chris. We, nimesema mawili. Kwani ni hela yako? Aliuliza Max. Shughuli leo ipo. Haya babangu, mawili. G alicheka tu na kumwambia, unampelekesha babako leo? Ah, ndo adhabu yake hiyo. Mbona alikuwa anakupelekesha wewe? Na naamini umemsamehe tu bila hata kumpa adhabu. Sasa mimi simwachi ngo. Alijibu Max na Crispin alirudi baada ya dakika 2. Haya boss, matunda yako haya hapa. Change kwanza. He, ya leo kali aise. Haya, change hapa. Alitoa na kumkabidhi. Hapo sawa. Haya, nipe moja. Wewe na mkeo mnakula moja. Si mnapendana? Watu wanaopendana wanakula kila kitu kimoja kimoja. G alicheka sana na kusema, haina shida. Alipokea tunda kwa Crispin kisha akang'ata na kumpatia Crispin ambaye naye aling'ata. Hapo mnaona kama mnanyonyana mate, si ndio? Alicheka Max na Crispin alimwandalia kofi la kichwa. Crispin aliita G na Max alimalizia, acha kunipigia mtoto wangu. Acha kunipigia mtoto wangu. Na ndo kauli iliyomtoka G na alijikuta anacheka tu. Afu Max, achana na mume wangu, alisema Crispin na G alirudia kauli hiyo, achana na mume wangu. G, Max na Crispin walicheka kwa pamoja na Max alisema, yani mama maneno yake yanajirudiaga tu. Umejifunza ukalili maneno yake, si ndio? Hapo utamsikia akisema, mnanisema au mnani. G aliishia kukatisha akiwatizama. Alafu atanuna, alisema Max na G alibaki akicheka tu akiwa anawatizama. Wewe na watoto wako mnanichola mimi, si ndio? Waliongea sawa yeye Crispin pamoja na Max kisha wakapeana tano. Siongee tena sasa. G aling'ata epo lake tena na kusema, utakula na mwana yule epo lenu, sikupi tena. Crispin aligeuka na kusema, sawa tu, kuleni wenyewe, huku akisema kichini chini yeye na mwanae. Chris shika. Chris shika, alisema G na Crispin aligeuka na kupokea tunda lile kwa tabasamu kweli kweli. Asante mke wangu, ningatie kwa mdomo unipe. Mtoto? Ah, huyu kijeba unasema mtoto huyu? Aliuliza Crispin na kumtizama Max aliyecheka tu. Hebu ng'ata bwana unipe na mdomo. G aling'ata na kuanza kusogeza mdomo wake taratibu kabisa huku akimtazama Max aliyekuwa anamtazama kwa umakini, na alipofika karibu na mdomo Crispin alimziba macho na Max alikuwa akilalamika, baba nini bana, huku akitoa mkono wa babake usoni mwake. Crispin alimshika vyema na kumziba uso Max aliyekuwa akipambana kutaka kuona, alijitoa na kumwachia. Ah, ndo nini sasa? Ukitaka kuona nawe oa kwako nyambafu wewe, alisema Crispin na Maxi alivuta tu mdomo wake. Naenda zangu nyumbani mimi, alisema Maxi na G alisema, haya tunarudia uone. Chris geuka. Crispin aligeuka na Maxi aligeuka akiwa na furaha na kuandaa macho yake. Kwendra papasi wewe, alisema Jina kumsukuma kichwa Maxi aliyeishia kucheka tu. Mtoto huyu jamani, alimalizia Crispin na Maxi alimbusu mama yake mdomoni. Na mimi nimekubusu sasa. Wewe tena huo mdomo ni mali yangu, usiuguse. Ah, na nilipotokea pia ni mahali pako, nisipaguse. Ha? G na Chris walibaki wakimshangaa Max aliyesema, itabidi ninyamaze huko nakoenda huko natafuta kupigwa sasa. Max aligeuka taratibu na kumtazama baba yake. Mimi naenda kwa mama yangu, alijisema Max na kurukia nyuma kwa mama yake. Max aliita Crispin na kugeuka akimtizama. Naam, sitaki maneno ya ajabu ajabu hayo. Samahani baba, alijibu Max na kujisogeza karibu na mama yake. Poa, alijibu Crispin na kuchukua pesa alizokuwa amedondosha Max kisha akamrudishia. Shika. Asante, alijibu Max na Crispin aliwasha gari. Max, mimi nafikiri kwamba tuende nyumbani. Alafu leo niangalie kutafuta eneo zuri kwa ajili yako kesho asubuhi na mapema tunaenda, sawa eh? Ndio, alijibu Max na mama yake alimuuliza, umeridhika? Ndio mama. Haya, G alimbusu mwanae na walirudi nyumbani wote pamoja. Meseji iliingia kwenye simu ya G na Crispin alitoa simu mfukoni mwake, ila alipotaka kumpatia alisema, ngoja kwanza nisome. G alitabasamu na kuondoka zake. Naya, ni mimi Ahmad.
Tafadhali naomba tuonane chumba namba 43 hoteli ya Naya, mimi ni Ahmad. Tafadhali naomba tuonane chumba namba 43 hoteli ya 5 star majira saa 9 mchana. Nakupenda. Crispin alifuta message ile kisha akashusha pumzi yake. Ni nani? Aliuliza G na Crispin alitabasamu kisha akamjibu. Mchepuko wako. Haku mimi sina. Alijibu G na kuchukua simu yake akitazama message iliyokuwa imeingia. Mbona hamna message? Crispin alichukua simu ya G kisha akaiweka mfukoni kwake. Sasa jamani, unanyang'anya tu tena simu. Na kazi nayo, alijibu Crispin na kumpatia kwake. Tumia ya kwangu, mimi nitatumia ya kwako. Haya, ngoja nianze kusoma message hapa. Kama hutaki kulia, bora usiende uwanja wa message, alisema Crispin na kutabasamu. Grayana aliguna kwa muda na kusema, ah, nishalia sana. Leo aisee hata sitaki kulia tena. Hizi nitazitazama kesho. Aliweka simu kwenye mfuko wa gauni lake na kubaki akimtazama Crispin kwa mahaba huku akimchekea Crispin. Aliweka simu yake mfuko wa gauni lake na kubaki akimtazama Crispin kwa mahaba. Aliweka simu yake kwenye mfuko wa gauni lake na kubaki kumtazama Crispin kwa mahaba huku akimchekea. Na Crispin alielewa mkewe anataka nini. Alimshika mkono wakiwa wanaelekea chumbani na bibi alimuita Crispin. Chris, naam, njoo tuongee kidogo. Sawa, alijibu Crispin na kumtazama Grayana. Bibi kasharibu tayari, ila nakuja sawa. Haya, alijibu Ji na kuelekea chumbani huku Crispin akimfuata bibi. Nimeota ndoto mbaya sana juu yako. Tena mchana huu nimeogopa sana, tena sana tu. Crispin. Crispin alitabasamu na kuuliza, ndoto gani hiyo? Upo chini na damu nyingi zinakutoka. Pia pembeni kwako kulikuwa na mwanamke naye damu zilikuwa zinamtoka. Labda Esther huyo, maana wewe ndo una mpango wa kumuua ili tuishi kwa amani na familia yangu. Crispin aliita bibi na Crispin alicheka. Uongo bana, ndoto ni ndoto tu bibi. Kwanza ndoto za mchana waga zinakuwa za kutisha sana najua. Crispin, sijawahi kuota ndoto mchana mimi. Na hii ndoto yangu ya kwanza na ninaogopa sana Chris. Mke, aliita Crispin kisha akamfuata na kumkumbatia. Ndoto ni ndoto tu, haiwezi kawa kweli sawa eh? Naogopa Chris. Usiogope bana, tena usimwambie Ji sababu anaweza siniruhusu mimi kutoka katika nyumba hii. Na kuahidi kwamba nitakuwa makini na sitafanya chochote cha kipumbavu eh. Sawa, basi njoo mle kwanza chakula tayari. Baba, ilisikika sauti ya Max ikiita kwa nguvu na Crispin alishtuka akimfuata mwanae. Alifungua mlango na alimkuta mwanae akiwa anatazama chini mara ilipoangukia iPad yake. Imedondoka na kupasuka. Utaniua pumbavu wewe. Si wewe tu kwa taratibu. Unaniita kama umekumbwa na kitu cha hatari. Hivi baba, kwa mfano nikifa itakuwaje? Ukifa si unakufa tu? Kwani mimi nikifa itakuwaje? Aliuliza Crispin akicheka na alisikia sauti ya mkewe ikimuuliza. Kwa nini unaongelea masuala ya vifo? Oho, aligeuka Crispin na kumtizama mkewe akiwa anatabasamu tu. Okota vitu vyako mwenyewe, nakuja. Alimshika Ji mkono na kutoka naye kisha akaingia zake chumbani na mkewe. Alivua shati lake na kuanza kumbusu mkewe haraka haraka. Ji naye alivua gauni lake na kuanza kushirikiana na mumewe. Ghafla simu ya Crispin iliita na walitazama kisha wakacheka. Alivuta simu yake. Hello Crispin, kuna tatizo hapa ofisini, hebu njoo mara moja. Crispin alitazama saa yake na ilikuwa saa 8:02. Crispin, tokeni ndani mje kula eh. Pumbavu, alisema Crispin na G aliokota gauni lake akiwa anatabasamu tu. Kama dakika 30 hivi alafu nakuja. Alikata simu na kumtizama mkewe. Mimi natokaje sasa hivi? Aliuliza Crispin huku akimuonyesha G suruali yake iliyokuwa katika hali ya hatari sana. Sawa basi, dakika 5 tu. Dakika 5 mimi kuku? Aliuliza Crispin na kumgeukia G kisha akampandisha gauni lake na kushusha chini suruali yake. Basi dakika 10, 20, alijibu Crispin na G alitabasamu tu huku akisimama na kumtizama. Nini? Unavyoongea utafikiri unajiweza. Najua hujafanya kwa miezi mingi tu. Sasa dakika 6 tu kuisha habari yako hapo. Nani kasema? Aliuliza Crispin na kumtoa gauni lote G. Yalifika majira ya saa 9 na simu ya G iliita. Crispin alikata na kutuma meseji. Nipo njiani. Ahmad alitabasamu na hapo hapo simu yake iliita tena. Halo. Halo kaka. Naya, aliita Ahmad kwa mshangao na kuita. Naya, ndio kaka, hatimaye nimepona. Sasa nakuuliza unanipenda au unipendi? Naya, aliita Ahmad. Nakuja mdogo wangu, nakuja tuongee. Nasikia kuna mwanamke mwingine umempatia sura yangu. Kwa hiyo nipendi mimi lakini unampenda huyo mwanamke, si ndio? Naya, nimeshakwambia nakuja tuongee mdogo wangu. Hapana, nakuja mimi. Nakuja nimuone huyo mwanamke ambaye ulimpatia sura yangu na jina langu pia.
Na hata upendo wangu pia. Alikata simu na Ahmad alijisema, Greyan atakuwa kwenye matatizo, ngoja je nimwambie. Akiwa pale mlango uligongwa na alikwenda kufungua. Esther aliita na kusema, mimi nafikiri kwamba siwezi kufanya kile ambacho nataka tufanye. Yule kichaa wangu amezinduka kwenye ukoma. Na yule atamua Greyana kama akijua kabisa kwamba ninampenda. Tena sio Greyana tu, na hata familia yake. Mimi nahitaji kuondoka hapa. Hapana, huendi mara Ahmad. Tumeshakubaliana leo unalala na Greyana, Na nakurekodi na mtumia Crispin. Na hapo Crispin atakuwa kwangu. Hapana, humfahamu naye wewe. Ni kichaa yule zaidi ninavyofikiria. Mimi naondoka. Ahmad alianza kukusanya vitu vyake na Esther alimwambia, huendi mahali hadi utimize ile ambalo tumekubaliana. Achana na mimi. Alimsukuma Esther na kupanga vitu vyake pembeni. Alipodondokea Esther kulikuwa na chungu cha baua. Alimtizama na kuchukua kisha akamwambia, hutaenda mahali, na kujikuta amempiga nacho kichwani Ahmad aliyedondoka chini na damu kuanza kumtoka huku macho yake yakiwa yamemtoka. Hapana, Ahmad, mbwa huyu anakufaje kabla hajaja? Na Greyan alitoka ndani ya chumba kile haraka haraka, na wakati huo nao Crispin ndo alikuwa anashuka ndani ya gari lake huku akiteremsha vyema koti lake kwa ajili ya kuficha silaha aliyokuwa ameinunua. Alipamiana na Esther aliyekuwa akitembea haraka haraka bila kumwona, na Crispin aliweza kuona damu katika mikono yake. Alitabasamu na kusema, amemuua kama alivyomuua Janice, ndio? Alifika mapokezi na kuomba kupelekwa chumba nambari 43. Aliongozana na mhudumu na alipofungua tu mlango mhudumu alipiga kelele na Crispin aliingia ndani kupatizama. Alikuwa anataka kuondoka huku akiwa alikuwa anataka kuondoka. Alikuwa anaenda wapi? Alisogelea simu ya Ahmad na kuichukua kisha akatoka eneo lile. Alirudi nyumbani na G alikuwa amekaa katika ngazi akimsubiria. Unafanya nini saa moja huku nje? Huoni kwamba kuna upepo? Aliuliza Crispin na kumbusu kisha akaketi pembeni yake. Nilikuwa najiuliza utarudi saa ngapi? Kuna kitu kwa ajili yangu? Mimi mwenyewe nipo kwa ajili yako. Hicho kingine kwa ajili yako ni cha nini? Alicheka Crispin na kumsogeza mkewe kisha akamkumbatia. Baba yake G alitabasamu tu na kuondoa wheelchair yake. Haya, alikuja Maxi na kuwafunika blanketi. Msije mkaumwa wote mkashindwa kuwahudumia. Wote walicheka kwa pamoja na Crispin alimuita mwanae. Hebu njoo. Maxi alishika mikono ya baba yake na baba yake alinyosha miguu kisha akambeba na kumfunika na blanketi lile. Unahisije? Joto mpaka raha yani, alijibu na wote walicheka kwa furaha. Crispin, tuhadithie hadithi, aliomba G na Maxi alijibu, ndio baba, ni hadithi hadithi. Sawa. Walisogeleana vyema na Crispin alianza kuhadithia hadithi huku akiwa wanamsikiliza kwa umakini sana. Na hadithi yangu ikaishia hapo. Wow, alisema Maxi na G alimsifia. Una hadithi nzuri sana. Nyingine? Tuongeni sasa wote. Mimi masuala ya kunisikiliza tu mimi hapa hata sipendi. Haya, alijibu G na kusema, tuulizane maswali. Naanza mimi. Alinyosha mkono juu Maxi na Crispin alisema, sawa, anza wewe. Baba. Naam. Utamuoa lini mama? Crispin alikaa kimya kwa sekunde na kusema, sikutegemea kama ndio swali kama hilo. Ila hivi karibuni tutafunga ndoa, alijibu Crispin. Haya, zamu yako mama. Maxi alihitaji. Naam. Kitu gani napenda kutoka babako na kitu gani nakichukia? Mimi napenda jinsi ninavyokupenda wewe na ninachukia akiwa na hasira na wewe. Walicheka wote kwa pamoja na Maxi alisema, na kuuliza wewe mama, unampenda nani zaidi kati ya mimi na baba? Nitaongea ukweli tu. Seriously, mimi nampenda baba yako mpaka najihisi kuumwa. Kwa hiyo mimi unipendi? Ah, wewe sasa ndo nakupenda mpaka nahisi kufa. Alicheka Maxi na Chris aliuliza akiwa serious kidogo. Jina Maxi, kwa mfano mimi nikiwa sipo katika maisha yenu, yanamaanisha kwamba nikifa itakuwaje upande wenu? Wote walibaki kimya na Max alijibu kwa sauti ndogo, mimi nitamtunza mama kwa ajili yako. G aliuliza Crispin na Grian alitelemsha tu machozi. Sijui kama nitaweza kuishi baada ya kifo chako Crispin. Crispin alimbusu na kumwambia, usichukulie serious, tunaongea tu hapa. Haya, na mimi nikifa je? Aliuliza Max. Seriously, naweza nikafa kwa pressure, alijibu Crispin. Ah, mimi nitakufa kwa mawazo tu, alijibu G na kumshika mkono mwanae. Na mama akifa je? Ush! Alipiga ukunga Crispin na kufanya wacheke kidogo. Nini?
Sinaoa mwanamke mwingine? Chris aliita G akitaka kujitoa ndani ya blanketi na Crispin alimzuia. We, kwa ninavyokujua wewe, nikiwa mwanamke mwingine sinaweza kufuka kama mzuka na ukaja kunitesa wewe. Haya, jibu serious sasa. Nataka nisikie jibu lako la serious. Unajua kipindi kile ambacho nilitoa taarifa ya kifo chako, kwanza nilizimia, nikaja kuzinduka baada ya wiki mbili nikiwa na mapila kila mahali. Na nilipoinuka tu niliuliza swali hili, G wangu yuko wapi? Brondo alikuwa upande wangu na nilihisi kwamba ameshafanya kitu juu yako, kwani alikuwa akilia tu na kukopesha macho yake na kutaka kuongea kitu, lakini aliona kama ndo ataniua kabisa. Ila tuachane na hayo. Kama kweli utakufa, sidhani kama nitaishi kwa muda mwingi. Sisi hata mmoja akisema kwamba mimi nikifa na wao watakufa. Mnasemeana tu wenyewe. Walitabasamu na kumbusu Maxi. Wewe huwezi kufa, bado mdogo sana. Maxi, kwa mfano sisi wote wawili tukifa itakuwaje? Si mnanijua mimi akili zangu? Oho. Alipandisha shingo yake kisha akageuza macho yake na kutoa ulimi wake nje. Ha? G. G alicheka na Crispin alisema, usicheke litoto, litajua kweli wewe unafikiri linatania? Kweli? Aliuliza G. Si ndio, mimi silishaitwa yatima, sasa sitaki kuitwa yatima tena kwa mara nyingine. Maxi aliita Maxi kisha akamgeuza mwanae. We bado mtoto, tena bado mdogo sana. Swala la kufikiria kujiua ni libaya sana. Mimi nataka uwe mkubwa, uwe mwanajeshi, usaidie taifa lako, sawa? Uje upate mwanamke mzuri kama mama yako, kisha mzae mtoto mzuri kama wewe na muishi maisha ya furaha sana. Na kama utajua Maxi, bibi yako hataweza kuishi tena. Unajua bibi yako anakupenda sana wewe. Yaani hata akiwa anaumwa atajitahidi kwamba akukaangie tu mayai, mradi tu kwamba usitoke nyumbani ukiwa una kitu tumboni. Alimaliziaje? Kwa hiyo nyie mfe mimi nibaki? Aliuliza Max. Hatujasema tunakufa, ila kama ikitokea sasa sisi hatupo duniani, jukumu la kumlea babu na bibi lipo mikononi mwako, kwa sababu wewe ndio soja wangu, si ndio? Kwa hiyo nisife? Aliuliza Max. Ndio, alijibu G na Max alisema, sawa, nitaangalia. Crispin alichukua mkono wa mwanae na kuweka kichwani mwake. Hapa mbele yangu ya kuwa hutakaa ujiue. Max alimtizama baba yake na mama yake alichukua mkono wa mwanae uliokuwa umebaki na kuweka kichwani pake. Max alitabasamu na kusema, wewe dunia tamu sana, sijiui ngo, alijibu akiutoa mkono wake na baba yake alimzuia. Sema hutakaa ufikirie kujiua, na kama ukijiua basi mimi sitakuwa baba yako tena. Ah, nisha hapa tayari baba. Hapa tena. Max alinungunika. Hili baba langu ni janja hili. G alitabasamu na Max alisema, na hapa sitaka nijiue, na kama nikijiua basi wewe hautakuwa baba yangu. Crispin alimbusu mwanae na kumkumbatia. Swali moja la mwisho, alikurupuka Max. Ehe, mmeshafanya? Kufanya nini? Aliuliza G. Max alitikisa nyusi zake na Crispin alicheka. Hivi Max, unapenda sana hiyo kitu eh? Aliuliza Crispin na G alicheka. Hivi ndio umeuliza wewe ujinga? Huyu mtoto mpumbavu huyu. Mbona mjibu swali langu? Mnanitukana tu sasa. Aliuliza Max. Ndiyo, tumefanya na hata sasa hivi tunaenda kufanya. Ng'ombe wa maziwa wewe, alijibu Crispin na Max alisema. Jamani mama, anasikia raha jamani eh? Namuonaga tu asubuhi. Kakiamka kanacheka cheka tu. Huku anajishikashika mara kifua, mara mabega, mara nywele, atasogeza huku, yani tafrani tu. Maxi aliita G na kufunika uso wake. Crispin alicheka na Maxi. Crispin alibaki tu akimtazama mwanae huku akitikisa kichwa chake. La, we mtoto komesha kabisa yani. Jamaa, lo. Palikucha asubuhi na Crispin alimfungulia mwanae mlango wa gari kwani alimpeleka na gari lake shuleni kwa siku hiyo. Maxi aliposhuka tu alimwona mtoto mmoja wa kike akipita na Maxi alijificha nyuma baba yake. Nini shida? Aliuliza Crispin na alishindwa kuelewa mwanae ana shida gani. Nini wewe? Hamna, alijibu Maxi na kujibanza kwa baba yake hadi yule mtoto alipopita. Crispin baadaye alikuwa ndani ya gari akirudi ofisini kwake na alikuwa akiangua tu kicheko ndani ya gari. Nitamcheka leo, ngoja arudi nyumbani pumbavu zake. Kumbe anajitia kuongea sana lakini ni moga hivi. Alifika ofisini na kabla hajaingia katika ofisi ya Esther alisikia sauti ya kike ikilitaja jina la Ahmad. Ahmad. Alimpita Crispin aliyebaki akimshangaa kwani alikuwa na kopi ya sura ya G alivyokuja nayo mwanzo.
Alimfuata nyuma nyuma na aliingia katika ofisi ya Esther. Kaka yangu Ahmadi yuko wapi? Star alibaki akimtazama na aliuliza tena. Huyo kahaba Greyana yuko wapi? Aliyetumia jina langu na sura yangu akayachukua mapenzi yangu kutoka kwa kaka yangu. Crispin aliingia na kumjibu. Kaka amefariki na kama una shida yoyote ile na mke wangu unaweza ukaniambia mimi, sababu mimi ndo mume wake. Nani kafa? Aliuliza naye, na hapo kwenye skrini kubwa aliweza kuziona taarifa za habari juu ya kifo cha kaka yake. Nani kamuua? Aliuliza naye akimtazama Crispin aliyegeuka na kumtazama Esther aliyejibu. Greyana. Ehe, huyu anaharibu mambo huyo. Je, unadhani nini ambacho kitatokea mara baada ya hapo? Usikose katika final episode, yani episode ya mwisho kabisa ya simulizi yetu ya maumivu, ambapo tutajua mbivu na mbichi, yani nini ilikuwa hatima ya yote yaliyotokea. Tulishaambiwa kwamba Naya ni kichaa na ni kichaa kweli kweli, halafu Esther kila rahisi anampa kesi Greyana. Kumbuka Esther lengo lake ni kwamba Greyana afe ili abaki na Crispin. Je, swala hilo litafanikiwa au ndio ile ndoto ya bibi itatimia mara hapa? Na yule msichana alionekana akimwagika damu atakuwa alikuwa ni huyu Naya au alikuwa ni Esther? I say, basi usikose kuungana nami katika sehemu ya mwisho, itakuwa ni sehemu ya 10. Vile vile kumbuka, mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Shanga za Birthday na Agen Bellies. Usikose kuungana nami ni kupitia ndani ya SMix app, unaipata kwa haraka zaidi, lakini pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix utaendelea kuipata pia. Mimi Director Owen, tukutane katika sehemu ijayo ya 10, lakini pia katika simulizi mpya iitwayo Shanga za Birthday.